Kumekuwa na ongezeko la vifo vingi shuleni ambavyo vimewaacha wazazi wengi na maswali yasiyo na majibu. Baadhi ya shule mingi zimeweza kuathiriwa na visa hivi vya kupoteza wanafunzi. Kwa mfano, shule ya upili ya wasichana ya Mukumu yamulikwa kufuatia vifo vya wanafunzi wawili. Wanafunzi hawa wanashukiwa kufariki kutokana na malaria baada ya taasisi hiyo kukumbwa na mlipuko katika siku za hivi majuzini. Wizara ya Elimu imetuma maafisa katika taasisi hiyo kufanya uchunguzi. Katika eneo la Makueni kumeshuhudiwa kifo cha Emmanuel Kirimi, mwanafunzi wa kidato cha kwanza, baada ya kuugua tumbo Jumatano. Katika shule ya msingi ya Visa Oshwal eneo la Parkland kulitokea kifo cha mwanafunzi wa umri wa miaka 11 baada ya kuzama katika bwawa la kuogelea. Katika ripoti yetu tulitangamana na baadhi ya wananchi na hizi ndizo hisia zao kuhusiana na jambo hili.
Kennedy, na maoni yangu kwa kamiti ya shule ama government ni kuhakikisha kwamba kuna chakula ambayo hiyo wanafunzi wanakulanga. Maana ile mingi hii chakula ni ile hata inakuanga imelala for na wanaamkia kukula asubuhi, na hii chakula inakuwa somehow na toxic acid, ile toxic acid ina ambayo inakuja inadhuru tumbo pale. Hapo ndipo naweza sema hapo ndipo hiyo kesi ya ugonjwa inakuanga mara ile mingi na kuhusiana na mambo na chakula. Okay, hii naye kwa sababu ya unaona kuna shule ambazo zimejengwa mbali na hata dispensary ama matibabu haiko karibu. Naonelea tu kama government wanaweza shughulika, wanajenga hospitali hapo karibu shule, hiyo ingekuwa mzuri pia inaweza saidia.
Kwa hii jambo ya shule, watoto wanaugua kukiwa kwa shule, mi naweza advise serikali wakuwe wana make sure watoto wanakula chakula safi, yani chakula imepikwa vizuri, wapishi ni professional, si kuokota watu huko kwa kijiji. First thing, shule wanafaa ku make sure mtoto akigonjeka anafaa kwanza kufikishwa hospitali ama kukuwe na hospitali next to school. And about this thing that ati lazima waite mzazi mtoto akiwa mgonjwa kabisa, maybe ati mzazi anakuja kupata mtoto wake akiwa hospitali, akiwa in a critical condition, ama maybe wanamuita mtoto wake akiwa morgue. And the school should be responsible in every case.
Majina ni Brian. Upande wa vifo kuhusiana na chakula hapo ni wasikuwa wanaweka chakula kwa store sana zikiharibika. Alafu health wakuwa na wanaweka dispensary karibu na shule za kusaidia emergency.
Okay, kwa majina yangu naitwa Pius Muturi. Mimi ni mbiashara wa hapa Thika. Mimi hiyo jambo hata mimi nimekuwa nimeshangaa sana. So unaona unapeleka mtoto kwa shule, unaitoa pengine mtoto ni mgonjwa, kiendelea sana ameaga. Sasa mimi ikiwa kama mzazi, ningetaka kusema hii mambo iwe inachukuliwa kwa hatua. Pengine imekuwa chakula imekuwa mbaya, pengine kuna watu wengine wanataka kujitengenezea kisiasa. So mimi nikisema hii kama government iwe inachukulia hii hatua sana, hii walimu wale wanapika, wengine kunaweza kuja na ugonjwa apelekagwa kwa hospitali. So unajua wakati mtoto anagojeka zaidi ndio anapelekwa hospitali. Kwa hivyo mimi nikisema sana wachukuliwe hatua kali sana. Yeah. Mimi naonelea kama shule imekuwa na iwe na kama clinic huko ndani. Mtoto akigojeka kidogo anapelekwa hapo. Badala anapeangwa painkiller. Wawe na clinic kwa shule. Yeah.
Kutokana na idadi ya vifo vya wanafunzi shuleni, Wakenya wameiomba serikali kuongeza idadi ya hospitali karibu na shule. Nikiripotia runinga ya TAS TV, kwa majina ni Brenda Viaine.